Afadhali nimkuta.
Niambie
Huyo mwanangu yule Jordan rafiki yako yule. Hakuna kitu chochote mwanangu, mimi nishakwambia usiwe unakaa na yule jamaa anajifanya anapiga jimu. Ogopa sana apiga jimu mwanangu.
amekuwaje?
Sasa mwanangu, sijuzi mwanangu eh. Kwa mwanangu nimekaa zangu. Nikamwona huyu jamaa vipi? Anachechemea che che, nikaja kufuatilia mwanangu. Kapigwa. Ka left group.
Lakini ngoja niweze kuambia. Sijaelewa Jordan huyu rafiki yangu mimi au Jordan huyu unamzungumzia?
Huyu mbabu anajifanya sio anapiga jimu hapo, nishakwambia achana wapiga jimu mwanangu, atakuja kuna ili kuambukiza mambo baadhi ya mambo eh. Dakika za mwisho wasikia. Mwanangu saizi Jordan tumkatae. Atatuambukiza mambo yake. Alafu dakika za mwisho mwanangu akija kijiweni tu. Yo, nataka nipige soda mimi. Piga makofi. Mimi mwenyewe utaniambia mimi nakuja na mlamba makofi. Kwa saizi hana nguvu tena, asha left mama yangu.
Kwa hiyo amekuwa hivyo?
Mimi mpaka ninavyokuambia hapa nimeshatoka.
Baba, endelea, endelea.
Sasa msitu, kwa nini hujaniambia mapema?
Endelea kama ulivyokuwa unaongea baba, wewe endelea tu.
Umeona msitu? Jordan ni mtu. Okay. Jordan ni mtu. Haki ya Mungu nakwambia, yule Jordan akipiga gym. Tukifanya kitu chochote ambacho sijui mtaani na
Oa. Oa msitwe.
Oh.
Unajua nini? Ngoja nikamuoneshe pale. Sawa? Yaani huyu wewe haina haja ya kuambia ndugu zake, haina haja ya kumwambia mtu yeyote huyu.
Wewe nenda naye wewe.
Huyu nataka nitoke naye nikamuoneshe hayo mambo yote aliyokuwa anafanyaje? Anasema hiyo. Twende ukajue.
Jordan ni mtu.
Mchukue nenda naye bwana.
Jordan ni mtu.
Eh bwana.
Wewe una uhakika unachokisema?
Jordan ni mtu, nimwambia Jordan ni mtu.
Nitakushika Twende.
Hamna.
Nenda bwana.
Jordan
Twende.
Wewe nenda naye baba.
mwenyekiti, mwenyekiti.